Angalia jirani yako, mwambie ni wakati mzuri sasa. Mwambie ni wakati mzuri sasa wa kula na kunywa mezani kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu, rafiki yetu ambaye ametoka mbali sana, Marekani, amekuwepo pamoja nasi hapa wiki nzima. Wao kule corona kidogo ilileta shida sana, kwa hiyo iliwatia hofu zaidi kuliko huku, lakini bado amesema hapana, kama nikifa basi kukufa nikimtumikia Mungu. Mimi ninaenda kwa ndugu zangu Afrika nikahubiri neno la Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Dhyiem Watson tunapomleta kwa Bwana, hebu simama juu sasa pale ulipo, punga kanga yako namna hii na mikono na upige kelele. Welcome man of God to minister the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is great
Mungu ni mkuu na Mungu anastahili kusifiwa.
and he's greatly to be praised. Now, I told the people back at home, I told my people back at home
Nimewaambia watu kule nyumbani,
that whenever I come to Africa,
wakati ninapokuja Afrika,
I'm at church for a long time.
yani ninakuwa kwenye kanisa muda mrefu sana.
I've been in church for 5 hours now.
Nimekuwa sasa kanisani hapa kwa masaa 5.
But God is great,
Lakini Mungu ni mkuu.
and he's greatly to be praised.
Mungu anastahili tu kuabudiwa.
And God is moving in the midst of us.
Na Mungu akitembea katikati yetu,
And he's moving in Mwanza.
na anatembea hapa Mwanza,
And he's moving in Tanzania.
anatembea Zanzibar, anatembea Tanzania na Afrika yote.
And he's moving in Africa. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I'm going to go right into the word. I'm not going to sing. I'm going right to the word. I'm going to go right into the word.
Anataka twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
So you guys can take a seat.
Kwa waimbaji mnaweza mkaketi. Kabisa. Njoo, ninakuita wewe unataka kunipiga picha.
Hallelujah.
Na hapa mbele usisahau, sio kwamba nimekuweka
In the book of Psalms,
katika kitabu cha
Psalms 137.
nini, wimbo ulio bora, Zaburi, Psalms, okay. Zaburi chapter
Psalms 137.
47,
137. 137.
117, Zaburi ya 117. 137, 137.
Yes. I'm going to read the first 4 verses.
Nataka tusome hiyo mistari minne.
By the rivers of Babylon,
Kando ya mito ya Babeli,
there we sat down, yea, we wept.
ndiko tuliko keti
When we remembered Zion,
tukalia na tukalia sawa, tulipoikumbuka Sayuni.
we hang up our harps upon the willows in the midst thereof.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu,
For there they carried us away, required of us a song.
maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie,
And they that wasted of us required of us mirth,
na wale waliotuonea walitaka furaha.
saying, Sing us one of the songs of Zion.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
How shall we sing the Lord's song
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
in a strange land? I want to talk today
Nataka kunena leo
from the thought,
kutokea katika wazo hili,
lessons from a river. Lessons from the river.
somo kutokea kwenye mito.
There are experiences in life. There are experiences.
Kuna hali tunayoipitia katika maisha.
that often calls us to look at
ambayo inatuita sote kuiangalia
or to evaluate
kulingana na ahadi tulizoziweka
where we are in God.
tunapokuwa hapa.
These experiences,
Uzoefu huu
they mold us into the person
unatufanya kuwa watu
that God has destined us to be.
ambao Mungu ametukusudia tuwe.
And although some of those experiences
Na uzoefu huo wote
are uncomfortable,
wakati mwingine unakuwa sio mzuri sana kwetu
and it makes us question God,
na kutufanya tuanze kumuuliza Mungu maswali.
we have an assurance in his word. We have an assurance
Tulikuwa tumejihudhurisha katika neno lake.
in his word. Romans chapter 8,
Warumi sura ile ya 8.
verse 28.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
It says, all things
Biblia inasema mambo yote
work together
yafanya kazi pamoja
for the good of them
kwa ajili ya kusudi lililo jema,
that love the Lord
katika kumpenda Mungu.
and are called according and are called to his purpose.
Tumeitwa kwa tulioitwa kwa kusudi lake.
It is this portion of scripture
Kipande hiki cha maandiko
that we often want to look over,
kinataka tuangalie mbele zaidi.
Because as I said on yesterday,
Kama nilivyosema jana,
we want the blessings of God,
tunahitaji baraka za Mungu,
but we don't want to go through the process.
lakini hatutaki kupitia ule mchakato.
In order to receive the blessings of God,
Tunahitaji kupokea baraka za Mungu.
you have to go through the process.
Ili upokee baraka za Mungu lazima upitie utaratibu ama mchakato.
And sometimes the process
Na wakati mwingine ule utaratibu mchakato unakuwa sio mzuri sana, hautupi raha.
is uncomfortable. Sometimes the process
Wakati mwingine mchakato utakufanya ulie.
will make you cry. Sometimes the process will bring you to your knees.
Wakati mwingine mchakato
Will bring you to your knees.
to release, utakufanya huo mchakato uende kwenye magoti.
Your knees. But it's important for you to go through the process
Lakini unapopitia mchakato wote,
because there's a blessing on the other side
unaopitia huo mchakato kwa sababu kuna baraka upande mwingine.
of you going through the process.
Hivyo ndio maana unapitia kwenye mchakato.
And in order to get to the blessing,
Na ili uweze kufikia kwenye baraka,
you got to be willing to go through the process.
lazima ukubali kupitia hizo hatua.
In order to get to the glory,
Ili uweze kufikia kwenye utukufu,
you got to be willing to suffer.
lazima upate mateso.
In order to reign with him,
Ili uweze kutawala pamoja naye, lazima uteseke pamoja naye.
you have to suffer with him. So it's working
Hivyo inafanya kazi kwa ajili ya mema yetu.
for our good. When we look at this text,
Tukiangalia maandiko haya,
it is interesting
maandiko yanasema,
because the Bible says
kwa sababu Biblia inasema
that Israel had been taken captive
kwamba Israeli walichukuliwa utumwani
and they were held by the riverside.
na wakaweza kuwa kando ya mito hiyo ya Babeli.
What this represents, what it represents,
Wanawakilisha,
it represents us remembering
inamaanisha hapa wanakumbuka,
and reminding ourselves
na inatukumbusha hata sisi
of what we used to be.
vile tulivyokuwa.
When God brings us out of bondage,
Mungu anapotutoa kwenye vifungo,
he calls us to forget
ametuita ili tusahau
those things which are behind us
yale mambo yaliyokuwa nyuma yetu
and press on
na kukaza mwendo kwenda mbele,
to what's in front of us.
ili sasa tuyafikie yaliyoko mbele yetu.
When he brings you out of bondage,
Mungu anapotutoa kwenye makongo hayo,
it is not for you to go back.
hupaswi tena kurudi nyuma.
But even Capturers
Walikamatwa, wale waliowakamata utumwani waliwaambia,
tells them to sing us one of those old songs
wakaambia, hebu tuimbieni baadhi ya nyimbo zenu za Sayuni ambazo mlikuwa mkiimba kule Sayuni.
that you used to sing. When God delivers you and when God brings you out,
Mungu anapokuokoa, Mungu anakutoa huko, anakupa nyimbo mpya.
he gives you a new song. The Bible says, if any man, if any be in Christ, he is a new creature.
Biblia inasema kama mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
That old things are passed away,
Tazama, ya kale yote yamepita,
and behold, I give you new.
yamekuwa mapya.
When God saves you, he takes the old out of you and he put the new in you.
Mungu anapokuokoa anatoa yale ya zamani ndani yako na anakuwekea mambo mapya ndani yako.
Can I prophesy to somebody that this is a season, this is a season
Hebu nimtabirie mtu mmoja hapa. Haya ni majira
for you to walk in the newness
ya wao mwenyewe kutembea katika upya, upya wa Mungu.
of God, for you to leave the old behind and walk in the newness of God.
Yale uyaache ya kale, yaache ya kale nyuma, na anza kutembea katika upya wa Kristo.
God is making all things new.
Mungu anakufanya, anakufanyia mambo yote mapya.
Somebody shout new.
Hebu kila mmoja piga kelele, sema mapya.
He's doing a new thing
Sasa kuna mambo mapya katika maisha yako, mambo mapya katika familia yako, mambo mapya katika fedha yako, mambo mapya katika mwili wako.
in your life, a new thing in your family, a new thing in your finances, a new thing in your body. Somebody shout new.
Hebu kila mmoja piga kelele, sema mapya.
They are held captive.
Walikuwa utumwani,
And the capturers tell them
na wale wachukua mateka wakawaambia, tuimbieni nyimbo.
to sing the song. Their response
Jibu lao
to their capturers
kwa wale waliowachukua mateka
was, how can we sing a new song
wakawauliza, tunawezaje kuimba nyimbo
in a strange land?
katika nyakati hizi ngumu za utumwa?
We are in a strange land.
Tunapitia katika utumwa mzito,
We are in bondage.
tuko katika vifungo, na unatuambia tuimbe nyimbo.
And you're telling us to sing a song. I want to encourage somebody,
Hebu nimwambie mtu mmoja hapa kwamba nataka ufahamu
and I want to let you know that the time you ought to sing
kwamba wakati unaotakiwa kuimba
is when you're in bondage.
ni wakati unapokuwa kwenye vifungo,
The time you ought to open your mouth
wakati ambao unatakiwa ufungue kinywa chako na kumlilia Mungu
and cry out to God and sing a song of deliverance
na kuimba nyimbo za kukombolewa na nyimbo za uponyaji.
and a song of healing is when you're in bondage.
Ni wakati unapokuwa utumwani, kwa sababu unachokifanya kinamwambia shetani kwamba huna mamlaka yoyote katika maisha yako.
Because what you're doing is you're telling the devil that he does not have authority over your life. What you are doing is you're telling God, although I'm in bondage, I believe that you're able to bring me out.
Unachokifanya unamwambia Mungu, ingawaje niko kwenye mateso, mimi ninaamini kwamba una uwezo wa kunitoa hapa.
I believe that you're able to turn things around.
Baba, ninaamini una uwezo wa kuangusha wote.
I believe that you're able to do exceedingly and abundantly above all I can ask.
Ninaamini kwamba unaweza kufanya kazi kubwa zaidi katika zaidi ya yale ninayoomba wala ninayofikiri, kutokana na nguvu inayotendea kazi ndani yangu.
Is there anybody here that believes? They say, we can't sing the song.
Tunaweza tukaimba nyimbo.
So here's the first point.
Hapa ni pointi ya kwanza.
You ought to write this down.
Andika hapo kwenye daftari yako.
You can't let the enemy, you cannot let
Usimruhusu shetani au
the enemy dictate
adui kukutawala ama kukuongoza,
your faith response.
kuiongoza imani yako ya kumjibu.
Look at what verse 1 says.
Hebu angalia mstari huu unavyosema:
By the rivers of Babylon,
kando ya mito ya Babeli
there we sit down.
ndipo tulipoketi na tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Yea, we wept when we remember Zion. The verse says
Biblia inasema
that they are sitting.
kwamba walikuwa wamekaa.
In other words, sitting
Nao hao walikuwa wamekubaliana na masharti ya hao ndugu waliokuwa wamewakamata.
Your present condition. Here it is. Let me ask you a question.
Hebu ngoja nikuulize swali.
How long will you let the enemy
Wakati gani ambapo umemruhusu adui
decide where you end up at?
kukuamulia yale kukaa mahali ulipo?
There is nothing wrong with weeping.
Hakuna makosa kulia,
There is nothing wrong with crying.
hakuna shida yoyote katika kulia,
But after you have wept
lakini baada ya kulia,
and after you have cried, you have to get the strength
baada ya kulia machozi, lazima upate nguvu kusimama wewe mwenyewe na kujifuta na kujipongeza
to pick yourself up, to dust yourself off, and to continue to press through
na kuanza kwenda mbele
the trials of your life.
na kuendelea na maisha yako mwenyewe, kwa sababu adui
Because the enemy, he wants to keep you depressed.
yeye amesimama hapo ili kukugandamiza.
He wants to keep you stagnated.
Ataendelea kukufanya ukwame hapo, atahakikisha anakuweka chini.
He wants to keep you down. But the Bible says that the enemy comes to steal, comes to kill, comes to destroy.
Lakini Biblia inasema kwamba adui anakuja ili aibe, achinje na kuharibu.
But I've come that you might have life and have life more abundantly.
Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele, utele zaidi.
You have to walk in the abundance of life.
Lazima utembee katika utele wa maisha.
And abundance doesn't mean that you're rich.
Katika utele haimaanishi kwamba wewe ni tajiri.
Abundance doesn't mean you have a big house
Utele haimaanishi wewe una nyumba, lazima uwe na nyumba kubwa sana au ambayo iko mlimani.
on the hill. Abundance means that you have joy even in the midst of trouble.
Utele maana yake kwamba unakuwa na furaha hata katikati ya mateso.
Don't you know? Don't you know?
Hujui
There are a lot of people
kuna watu wengi sana ambao hawana hela,
that have lots of money, that have big houses,
wana nyumba kubwa, wana magari mazuri,
they have nice cars, and they are still depressed.
lakini bado wana msongo wa mawazo,
They still don't have peace.
hawana amani. Wana hela, wana magari, wana nyumba kubwa, lakini wana msongo wa mawazo, hawana amani, hawana furaha.
They don't have joy. What does it profit? What does it profit?
Mahali palipo na nabii
A man to gain the whole world, to gain the whole world,
ili kuweza kuujia ulimwengu wote
and to lose his soul.
na kuachilia wimbo,
So your faith response
imani yako inatakiwa ijibu
while you're going through
katika yale. Kwa nini unapitia hayo
has to be
ambayo itakuwa
a response
yatatokea kutokana na mwitikio wako
of praise and worship
wa sifa na kumwabudu Mungu, na kumwabudu Mungu,
unto God. Because the trick of the enemy
kwa sababu mbinu ama ujanja wa adui
is to try to make you believe
ni kutufanya tuamini kwamba wewe si kitu katika Kristo.
that you are nothing in God. But the Bible says in the book of Jeremiah,
Lakini Biblia katika kitabu cha Yeremia inasema,
it says, before I formed you
Biblia inasema kabla sijakuumba
in your mother's womb, I already knew you.
tumboni mwa mama yako nilikujua kabla.
The Bible also says that he knows the plans he has for us.
Biblia inasema kwamba anatujua mpango alio nao kwetu,
There are plans to prosper us.
mpango wa kutupa matumaini
There are plans for us to be in good health.
ili kutupa afya njema.
So while you were in your mother's womb,
Kabla ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako,
he's already anointed you
Mungu tayari alikupaka mafuta kwa ajili ya nyakati kama hizi.
for such a time as this. You ought to declare it in the atmosphere that I have been anointed for
Wewe tayari ulishatangaza, na uambie shetani kwamba niko na upako
They got so discouraged
Walipata kuvunjika moyo sana,
that they hung up their harps
mpaka wakatundika magita yao wakayaweka kwenye miti, wakayaweka kwenye miti, wakisema hatutaki kuimba tena sisi.
on the tree. They said, we're not singing anymore. We're depressed.
Wakati tukiwa katika mateso, mateso ya kuvunjia moyo, mateso ya eneo la mateso, hatuwezi kuimba tena.
We're discouraged. We're hurting. We're not singing anymore. Don't allow the devil
Usimruhusu shetani kukufanya ukate tamaa kufikia hatima yako.
to have you give up on your destiny. God has placed destiny in you.
Sema hatima iliyomo ndani yangu.
He has destiny on the inside of you.
Kuna hatima ndani ya maisha yako,
And you cannot allow the enemy to steal your destiny.
na usimruhusu adui kuiba hatima yako.
And I want to talk to somebody that have allowed the enemy
Nataka niseme na mtu mmoja kwamba amemruhusu adui kuiba hatima yako.
to steal your destiny. You better go back to the enemy's camp.
Sasa leo urudi kwa
You better take back your destiny and take back what he stole from you.
na uchukue hatima yako, uchukue
And tell the devil he is a liar.
kumwambia wewe shetani, wewe ni mwongo, wewe shetani ni mwongo, kwa damu ya Yesu utapokea tena.
Tell him he is a liar. Tell him he is a liar. And the blood of Jesus is against him. They hang up their harps.
Walivitundika vinubi vyao,
Said, we're not singing.
wakasema hata kuimba hatutaki.
It is the intent of the enemy
Hii inamwambia adui hivi,
to try to make you lose your song.
adui anakufanya upoteze nyimbo zako, unasahau.
Choir, it is the intent of the enemy
Anaiambia kwaya, adui anawaambia,
to try to get you to stop singing
anakufanya wewe mwanakwaya mwimbaji usiimbe tena
the songs of Zion.
nyimbo za Sayuni.
The songs of Zion, it breaks up
Nyimbo za Sayuni zinakufikisha mahali fulani
the enemy's territory.
katika mipaka ya shetani.
The songs of Zion,
Nyimbo za Sayuni zinavunja nira,
it breaks the yoke and destroy the fetters.
zinavunja minyororo.
When you begin to sing the praises of God,
Unaposimama na kuimba mbele ya uwepo wa Mungu,
it begins to touch the ears of God.
inaanza kugusa masikio ya Mungu.
And as you're singing the praises of God,
Unapoimba katika uwepo wa Mungu,
and it touches the ears of God, the Bible says that he inhabits the praises of his people.
inagusa masikio ya Mungu. Biblia inasema yeye anakaa katika uwepo wa watu wake.
The psalmist says in Psalms 150, let everything
Sulemani anasema, Zaburi 150 inasema, acha kila kitu,
that has breath,
kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
praise ye the Lord. He goes on to tell us how we're supposed to praise him.
Ametuita kutuambia tunatakiwa kumsifu Bwana.
He says, praise him with the timbrel and dance.
Sema kumsifu Bwana katika nyakati zozote.
Praise him on the string instruments, on the instruments.
Msifu Bwana.
Praise him on the instruments. Nini? Instruments.
Msifu Bwana kwa vyombo.
Praise him with a loud sounding.
Msifu Bwana kwa sauti kuu,
It says that everything that has breath,
kwamba kila kitu mwenye pumzi na msifu Bwana.
praise the Lord. In other words, if you have breath in your body,
Hii katika maneno mengine, kama wewe una pumzi mwilini mwako,
it is not a suggestion.
sio mapendekezo, sio kuomba kwa ajili yako wewe kumsifu, lakini ni amri kwa wewe kumsifu Mungu.
It is not a plea for you to praise God, but it is a command for you to praise God. He commands us to praise him in the midst of trials.
Inatueleza sisi kumsifu Mungu katika nyakati za majaribu.
Don't let the devil make you give up.
Usimruhusu shetani kukufanya ukate tamaa,
Because for some of us, we have already thrown in the towel.
kwa sababu kuna baadhi yetu tumeshatupa vinanda vyetu,
We have already let go. Let go.
tumeachia mambo yapite.
We have already feared
Tayari tumeshatiwa hofu,
ourselves out of the blessing. Ourselves out of the blessing.
tumeshatiwa hofu kabisa kwamba hatuwezi hata kubarikiwa.
But God has not given us the spirit of fear,
Lakini Mungu anatuangalia. Mungu hakutupa roho ya woga, bali ametupa roho ya nguvu, ametupa
but he has given us power. He has given us love.
Last thing,
Mwisho
the text suggests
andiko linasema hivi:
is you cannot allow your pride
usiruhusu majivuno
to rob you
kukupitia
of future recovery.
kwa ajili ya hatima yako.
Here in the text,
Mahali hapa haya maandiko
they were looking at their condition, their now condition.
yanaangalia majira ya nyakati hizi.
But when you're dealing with the things of God,
Unaposhughulika na mambo ya Mungu,
you can't focus on your now,
usiangalie tu mambo ya sasa.
because God doesn't always deal in the now. He doesn't always deal in the now. God,
Mungu hashughuliki tu na mambo ya sasa,
He deals in our future.
anashughulikia mambo ya siku zijazo.
He prepares our future
Anatuandalia siku zijazo.
before we even walk into our future. Before we walk into our future.
Kabla hatujaingia kwenye siku zetu za usoni zijazo,
He prepares our future
anatuandalia hatima yetu
before we even see what tomorrow
kabla hatujaifikia kesho.
is going to bring.
Mungu tayari anakuwa ameshaiandaa.
That's why the Bible says, don't worry about tomorrow.
Na ndio maana Biblia inasema usijisumbue kwa ajili ya kesho, iache kesho ijisumbukie yenyewe, kwa sababu Mungu
Let tomorrow take care of itself. Because God already has your tomorrow
tayari ameshaiandaa kesho yako, iko mikononi mwake.
in his hands. He already has your future in his hands.
Wewe tayari uko na hatima iko mikononi mwake, una baraka zako ziko mikononi mwake,
He already has your blessings in his hands. He's just waiting for you to come out of bondage, to step into freedom, and to walk in what God has in store for you.
anakusubiri tu kutoka huko kwenye vifungo na kuingia kwenye uhuru na kutembea humo, kwa sababu Mungu ako na store kwa ajili yako.
There's a song that says,
Kuna wimbo unasema hivi: mambo mengi
many things about tomorrow
ya kesho
I don't seem
sijayaona wala kuyafahamu, lakini ninajua yule anayeshikilia kesho, na ninajua kwamba Yesu anashikilia mkono wangu, anatembea pamoja nasi kwenda kupita kwenye mabonde, ametushika mkono tunapopitia dhoruba.
to understand, but I know who holds tomorrow. And I know that Jesus holds my hand. He walks with us through our valleys. He holds our hand as we're going through the storm. And while we're walking,
Wakati tunapotembea anatutia moyo, anatuimarisha,
he's encouraging us and he's strengthening us. He's letting us know,
anatuonyesha upendo wake, anatuambia msikate tamaa, usiogope, kwa sababu Mungu anaweza.
don't be dismayed. Don't be worried that God has our future
Kesho yetu iko mikononi mwetu, mikononi mwake.
in his hands. You ought to give God praise if you believe that he has
Hebu mpigie Bwana makofi kama unaamini kwamba kesho yako iko mikononi mwa Mungu, kesho yako.
your future. And so we learned this lesson
Hivyo tunajifunza hapa somo
by the rivers of Babylon.
kando ya mito ya Babeli,
Don't sit down
usikae chini na usijisikie vizuri.
and don't get comfortable. God has so much in store for you.
Mungu ana mambo mengi sana katika store yake kwa ajili yako.
Eye have not seen,
Si macho ambayo mambo hayajayaona, wala masikio hayajasikia, wala ya kuingia kwenye mioyo yetu.
ear have not heard, nor have it entered to the heart what God has in store for you.
Mungu ameyaweka kwa ajili yetu.
You ought to celebrate the Lord.
Hebu mpigie Bwana makofi na umsifu Bwana,
You ought to give him praise, because your worst is over. The worst is over.
kwa sababu vita vimekwisha katika mema makuu yanayokuja.
And the best is to come. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Clap your hands and give God.
Pigie Bwana Yesu makofi.
I thank God for this week.
Ninamshukuru Mungu kwa wiki hii nimemaliza.
Thank God for Bishop
Namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu.
for having us. Thank you so much.
Ninakushukuru sana nyinyi ndugu wapendwa kuja,
Great people of Mwanza,
watu wa Mwanza,
great people of Living Waters.
watu wa Living Waters.
Thank you for having me.
Ninamshukuru Mungu sana na ninawashukuru kwa kuniita hapa.
It has been a blessing.
Imekuwa ni baraka.
And if the Lord says the same,
Na Bwana anasema vile vile.
I plan to come back
Ninaomba sasa kurudi.
to celebrate with you again.
Nitarudi tena kuja kusherehekea pamoja nanyi.
This has been the Lord's doing,
Hii imekuwa ni kazi nzuri ya Bwana
and it has been marvelous
na imekuwa kazi ya ajabu katika macho yake.
in his eyes. Amen.
Amen.
I'm going to let Pastor, because I don't have any voice.
Ninamwambia mchungaji, na sauti yangu kama kidogo inatokomea sababu,
I'm going to let Bishop, he's going to call the altar call.
na ninamwachia askofu sasa amalizie kuita watu kuokoka.
He's going to pray.
Ataomba pia.
But before he does that, just rest on your feet where you are.
Kabla hajafanya hivyo, hebu simama pale ulipo kwa miguu yako.
Where my musicians at?
Wapiga vyombo na waimbaji wako wapi?
I don't have no voice, but y'all can help me.
Waimbaji, changamka, changamka tafadhali, tusaidie hapa.
I'm going to try to do this.
Changamka.
This is what happens when you haven't preached 5 days straight in a long time.
Hii ndio inatokea hivyo kama hujahubiri kwa muda mrefu sana.
But how many were blessed by the word?
Wangapi wamebarikiwa na huduma yangu hapa?
How many received the word?
Wangapi wamepokea neno la Bwana?
Let's do what we did last night. Jehovah is your name.
Hebu tuimbe ule wimbo tuliimba jana usiku, Jehova,
Because he is whatever you need him to be.
kwa sababu yeye ana kitu vile unavyotaka uwe, yeye anaishi.
If you need him to be Jehovah Jireh,
Kama unamtaka awe Yehova Yireh, yeye ni mtoaji.
he's your provider. If you need him to be your healer, Jehovah Rapha, he's your healer.
Yeye unasema kwamba Jehova Rafa atakuponya.
Whatever you need him to be, he can be for you today.
Vyovyote vile unavyotaka uwe, yeye atakuwa kwa ajili yako leo.
So lift your hands and worship.
Weka mikono yako juu tunapomwabudu Bwana.
Jehovah is your name.
Weka mikono yako juu sasa.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, Can somebody sing that in Swahili? Can somebody sing it in Swahili?
Kuna mmoja anaweza kuimba huo wimbo kwa Kiswahili?